Karibuni darasani, nywele yetu nzuri sana yenye mawimbi. Hii ni knotless. Jina langu mimi ni Farida Othman. Subscribe channel yangu upate kujifunza vitu vingi zaidi. Nitasuka knotless, lakini jambo ambalo unapaswa kuzingatia hapa, rasta ninayotumia ni rasta ya Sensation. Rasta hii ina tabia ya kushika mawimbi. Sawa, kwenye upande wa kusuka knotless, rasta ninavyoongeza naongeza rasta kidogo kidogo sana. Lakini mwisho wa siku nachoenda kukifanya, sintosuka mpaka mwishoni. Tunaelewana? Nitasuka sehemu ambayo ni fupi kama hizi ambazo naona tayari nimekwisha kuzifunga. Alafu tukishafika mwishoni pale ambapo tunahitaji kuweka mawimbi, tutakwenda kufunga. Jitahidi mawimbi yako yote yaanzie sehemu moja. Sawa? Chomoa kanywele kadogo kama hivi alafu funga. Hivi. Tunaelewana? Igawa nywele yako katika sehemu tatu, alafu utaenda kuongeza rasta mara ya kwanza, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Utaongeza tena rasta mara ya kwanza, mara ya pili. Tutaongeza tena rasta, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Sawa. Kwa nikiwa namaanisha kwamba unapoongeza rasta yako, suka mara ya kwanza, mara ya pili ndio uendelee na kuongeza rasta nyingine. Sawa. Rasta nzuri nilivyokuambia pale awali, Sensation ndio rasta ambayo itashika mawimbi vizuri zaidi. Okay, kwa wale ambao ni wageni naomba nikukumbushe, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya wewe wa kwanza kuendelea kuyafurahia au kuyaona mafundisho yetu. Mbali na hapo, wale ambao mnahitaji kujiunga na mafunzo ya live, karibuni sana. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Kwa maelezo zaidi tupigie namba ambazo unaona kwenye screen. Pia tunapokea mwanafunzi ambaye hata kama haujui kabisa kusuka ndo unaanza kujifunza, njoo tutakupokea, tutakufundisha vizuri na utaondoka ukiwa unajua. Kwa wale ambao mko mikoani pia kuna hosteli. Kwa wale ambao mpo Dar es Salaam una uwezo wa kwenda na kurudi. Kwa hiyo nachoweza kusema ni karibuni sana muweze kujifunza. Tunapokea kuanzia wanafunzi hata kama hujasoma darasa la saba, yani maximum uwe na miaka yako 13, karibu sana uweze kujiunga na madarasa yetu. Okay? Upande wa kusuka hii nywele, naomba nikwambie kwamba zingatia size. Size iwe ni ndogo ndogo. Usiweke size kubwa kubwa sana, kwa sababu ukiweka size kubwa kubwa sana haitokupa maana ile ambayo mimi naihitaji. Nataka vibutu vyangu viweze kujaa vizuri na hata nikienda kuweka mawimbi, mawimbi yangu yaonekane yamejaa vizuri. Na unapokata pia zingatia way, kwa sababu unaweza ukamsuka mteja anataka mwisho wa siku either way yake pembeni, aweke katikati, awe na uwezo wa kuweka way popote pale. I hope kwenye hilo pia mtakuwa mmenielewa. Kama hujanielewa basi usisite kuniandikia kwenye comment, lakini pia una uwezo wa kujiunga na magrupu yetu. Nitumie message kwenye namba ambayo unaona kwenye screen hapo, nitakutumia linki utajiunga. Kama tutakuwa tuna video mpya muda wowote, utakuwa na uwezo wa kujifunza kwa wakati kabisa. Sawa? Na sisi kila siku tutakufundisha kitu kipya. Nywele yoyote ile ambayo unahitaji tuandikie tu, tutakufundisha tena vizuri kabisa. Sawa sawa? Haya. Wakati naendelea kuisuka hii nywele, naomba nikwambie nitakwenda kuweka mawimbi. Kama nilivyokuambia pale awali, knotless zangu za leo mimi nahitaji ambazo zina mawimbi. Mawimbi naweza kutumia rollers. Nilishafundisha mawimbi design tofauti tofauti. Lakini mimi leo nitakwenda kutumia uzi kwa mawimbi ambayo nayahitaji. Ukihitaji ya tofauti na hapo inabidi tutumie kitu cha tofauti. Utakusanya nywele zako nyingi tu kwa wakati mmoja, alafu utaenda kuzifunga na uzi kama hivi. Utatwisti kama ambavyo huwa tunatwisti utumbo wa uzi hivi ambavyo unaona. Unaelewa? Alafu tutakwenda kuvuta ule uzi wetu. Baada ya hapo, hakikisha uzi wako umeukaza vizuri. Kwenye upande wa maji, jitahidi maji yako yawe ni ya moto vizuri. Yaani watu wengine wanasemaga mawimbi hayatokei kwa sababu maji unakuta maji sio ya moto. Na rasta unayotumia sio Sensation. Ukitumia rasta ya tofauti haiwezi kukupa mawimbi ambayo wewe unayahitaji. Sawa? Kwa hiyo tumia rasta yako ambayo ina mawimbi, ambayo inashika mawimbi vizuri kama hii ambayo nimetumia mimi. Lakini pia jitahidi pia kwenye upande wa maji, maji yawe yamechemka vizuri. Okay? Na uzuri wa Sensation kuna rangi nyingi. Kama hauhitaji nyeusi ambayo mimi nimeitumia, unaweza kutumia rasta yoyote ile bila pingamizi. Sawa sawa. I mean unaweza kutumia rangi yoyote, sio rasta yoyote. Unaweza kutumia rangi yoyote ile. Ipo mmoja ya 900, ipo hii nyeusi, ipo mmoja ya 33. Rasta zipo rangi nyingi tu, ni wewe utachagua. Upande wa maji nitaenda kuweka maji kwenye kopo. Jitahidi muwe wawili ili mmoja aweze kuchoma, mwingine aendelee kushika nywele, mwingine amshikie mteja taulo, yani Kuwe na ushirikiano. Usio wewe mwenyewe ndo unachoma, yani wewe ndo kila kitu basi, kwa sababu inahitaji umakini, sawa? Tofauti na hapo una uwezo wa kumuunguza mteja wako. Baada ya kuchoma, nitaenda kuukata ule uzi ambao niliutumia. Ukiangalia kwa pembeni huku kuna mtu ambaye nimempa maji yale ameondoka nayo, sawa? Kwa hiyo naomba tuwe makini, tufanye kazi kwa ushirikiano. Alafu nitaenda kukata ule uzi, sawa? Hivi. Nitakata uzi wangu wote wote kabisa. Alafu nitakwenda kufungua hivi. Nikifungua nywele ile nitaichambua kwa sababu unakumbuka tulifunga nywele nyingi nyingi. Nitachambua kama hivi ambavyo unaona. You see? Umeona? Kwa final touch nywele yangu mimi itakuwa ni bob ambayo ina mawimbi. Nitakwenda kuifungua katikati, afu pia nitaenda kuprune, nitaenda kukata zile ambazo zimezidi urefu ili ile bob yangu mimi iweze kubalance. Sawa? Na nikifunua upande wa katikati huku, naomba nikuonyeshe jinsi ambavyo nywele yangu inaonekana. Sawa, mteja ana uwezo wa kuidumu na hii nywele ni nyepesi, ni nzuri. Yaani ni nzuri sana, naweza kakata wei popote kama nilivyokuelekeza pale awali, tuweke wei nyingi ili awe na uwezo wa kugawanya popote pale. Kwa wale ambao ni wateja, nywele kama hii tunasuka pia. Kwa wale ambao ni wanafunzi, karibuni sana muweze kujifunza na sisi. Mafunzo na huduma zetu ni za uhakika, lakini naomba nikukumbushe usiondoke bila kugusa hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ukigusa na alama ya kengele, basi utakuwa umesha subscribe, utakuwa ni mwanafunzi wetu kila siku. Karibuni.